Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhum al-malaikatu wa dhakarahum Allah fi man indah. Al-hadith. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, walmuradu biha almasajidu, na muradi wa hizo nyumba za Allah ni misikiti kama hivi. Ikawa watu hao wanakisoma kitabu cha Allah na wanadurusishana, wanafundishana kitabu hicho baina yao. Hawatofanya watu jambo kama hilo isipokuwa utashuka juu yao utulivu na itawafunika wao rahma na wanawazunguka wao malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wa rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu hao kwa wale ambao wako kwake, yani watu walio duniani katika misikiti kwenye mambo ya elimu ya kusoma Qur'ani na durusi mbalimbali. Allah anawataja watu hao mbele ya viumbe bora walio mbinguni, wanatajwa kwa kheri. Hadithi hii itoshe kutufungua macho ya kuziona fadhila za kuhudhuria vikao vya elimu. Barakallahu fikum.